Siku mbili baada ya kutiwa nguvuni kwa takriban Wachina 36 kwa kosa la kumiliki vifaa vyenye uwezo wa kutatiza mawasiliano, mawaziri Fred Matiang'i wa habari na teknolojia na Amina Mohamed wa masuala ya kigeni pamoja na mkurugenzi wa ujasusi nchini Ndegwa Muhoro walizuru nyumba walimokuwemo Wachina hao katika mtaa wa Runda, lengo kuu likiwa kutathmini uhalisia wa jinsi mambo yalivyo. Ni siku ya Jumapili ambapo maafisa wa polisi walikuwa wameenda kuchunguza chanzo cha moto uliokuwa umezuka katika nyumba hii, mkasa uliomuua Mchina mmoja. Katika harakati hiyo, maafisa wa polisi waliwapata Wachina 36 wamejifungia ndani ya mojawapo ya vyumba kwenye jumba hili. Ni wakati huo ndio vifaa hivyo vilipatikana ndani ya jumba hili. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri Matiang'i aliomba wananchi kuwa waangalifu, haswa kwa wanaokodisha nyumba zao kwa raia wa kigeni. Wasia wake ulisisitizwa na waziri wa masuala ya kigeni Amina Mohamed, ambaye pia aliwatahadhari wananchi kuwa waangalifu haswa kwa masuala ya usalama.
It's our responsibility collectively to do what we must do to ensure that we remain safe. Cybercrime is a global phenomenon that is challenging many environments.
All of us, I think, must carry out some due diligence. When you're renting your house out, you need to find out who you're renting it out to. Because you could come back to the house after the tenant has left, and the money that they gave you is just a small percentage of what you will require to repair your house.
Mkurugenzi wa ujasusi nchini Ndegwa Muhoro alisema kwamba uchunguzi bado unaendelea kuhusiana na kisa hiki na kuahidi kwamba sheria itatekelezwa.
Let's exercise due diligence. Let's exercise our civic responsibility. The president has echoed this very clearly. We have echoed it in similar tones. We need to save our country.
Ni hapo jana ambapo jamaa hao walifikishwa mahakamani na kushtakiwa. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.